Baba, nadhani nimepatia leo. Asante sana.
Wewe ni namba 6 inayotaka kuishiria shiria. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua je, mnashika mna kumbukumbu. Hata mtaniwi jamani. Basi ndugu zangu wapendwa, naomba tumpongeze tena Mama Ntenga kwa Mama, asante sana. Una hekima kweli. Sasa mimi na pale palipoishia Mama Mtenga pale. Sasa mimi kabla sijafika pale, nitafika hapo hapo. Yaani nitakapomalizia mimi pale pale. Nataka leo haya niliyokuandalia, weka masikio, weka akili, nisikilize vizuri. Achana na mawazo mengine na kuhakikishia kwa jinsi nilivyoandaa, naamini kama hautapona basi wewe una ugonjwa sugu sana. Na kuhakikishia, yaani itakusaidia. Nimejaribu, nimetumia paka mababa wa kanisa kila kona, paka wana falsafa kidogo, ili angalau uelewe. Yaani ukielewa utapata amani ya moyo na utatoka hapa, hii hija itakufanyia kitu cha maana sana. Sasa mada yetu mizigo inayotutesa kina mama tushindwe kushuhudia imani. Unajua kuna mizigo inatutesa tushindwe kushuhudia imani yetu na kukosa amani ya moyo. Yaani kuna mizigo ambayo inatufanya ile imani unayoiamini unashindwa kuishuhudia kwa kuishi. Alafu hapo hapo wewe mwenyewe tena huna amani. Yaani mizigo hiyo sasa. Sasa utangulizi, mwanamke ni moyo wa familia, kanisa na jamii. Wewe tambua tu ni moyo. Jaribu kufikiria jamii bila moyo au mwili bila moyo inakuwaje? Kwa hiyo mwanamke ni moyo wa familia, moyo wa kanisa na moyo wa jamii. Katika historia ya wokovu, Mungu mwenyewe amemtumia mwanamke kama chombo cha neema, chombo cha faraja na kwa ajili ya kujenga jamii. Mungu ameanza tangu mwanzo, amemtumia mwanamke kama chombo cha neema, chombo cha faraja. Tangu kuanzia wakina Sara mke wa Abraham, wakina Debora, wakina Ruth, Mama Maria mwenyewe, hadi wale wanawake Luka sura ya 8 walikuwa wanamhudumia Yesu. Tunaona wazi kwamba mwanamke ni nguzo ya imani, chemichemi ya upendo na mhimili wa amani. Ndio mwanamke huyo. Sasa lakini leo wanawake wengi hasa kina mama wanabeba mizigo mizito ya kimaisha. Kuna mizigo ya familia, mizigo ya ndoa, mizigo ya kiuchumi, mizigo ya afya, afya yako pengine mgogoro, mizigo ya kiroho, unapambana na dhambi zako, mizigo ya kihisia na kiakili. Hiyo yote ni mizigo hii. Mizigo ya familia, mizigo ya ndoa, mizigo ya uchumi, mizigo ya afya, mizigo ya kiroho, mizigo ya kihisia na kiakili. Mizigo hii inapokuwa mikubwa kupita uwezo, mwanamke anaweza kupoteza nguvu ya kushuhudia imani yake. Ni kama taa ambayo imezungukwa na mavitu ambayo inafanya taa ishindwe kuangaza. Ni kama iliyofunikwa, ni kama taa iliyofunikwa. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa kama nuru imefunikwa, unaangazaje? Kwa hiyo mizigo hii inapokuwa mikubwa kupita uwezo wa mwanamke, anaweza kupoteza nguvu ya kushuhudia imani, kupoteza furaha ya moyo na kupoteza amani ya ndani. Wapo wengi wanaotembea lakini wana maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani ni yale maumivu ambayo watu hawayaoni, yanakutafuna wewe mwenyewe kidogo kidogo. Watu wanakuona kwa nje kwamba unapendeza, lakini unajaribu kuweka hata fake smile, lakini moyoni una karibu tani 2 umebeba. Alafu unajifanya unacheza tu kawaida tu, una shida yote. Fake smile, watu wengi wako hapo. Kwa hiyo tuingie kwenye misingi ya Biblia sasa, tusiongee tu kutoka hewani.
Misingi ya Biblia. Mungu anamuona mwanamke, anamsikiliza na anamfariji. Kwenye Biblia kuna wanawake nimewachagua hapa. Mungu anamuona mwanamke, anamsikiliza, haishi hapo, anamfariji. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Huyu ni yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Huyu mama alikuwa na msiba mkubwa. Alikuwa katikati ya umati wa watu. Watu pengine walikuwa wanafikiria ana amani tu, lakini alikuwa anateseka, msiba wa siku nyingi. Ameshatumia pesa nyingi, matibabu, hajapona. Amezunguka huku na huku, ana maumivu yake. Huyu mama alibeba mzigo kwa muda wa miaka 12, mzigo wa maumivu, mzigo wa aibu, upweke na kukataliwa. Lakini alipomfikia tu Yesu, mzigo wake uligeuka kuwa ushuhuda. Yesu alimwambia, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Pengine hata hapa tuna kina mama ambao tuko tumevaa, tunavita vile vimarangu, tunapendeza, tunashine, lakini pengine tuna misiba, tuna mahangaiko moyoni. Leo utapona tu, sikiliza mpaka mwisho, utapona tu. Utapona tu. Lazima tuguse ili uweze kupona, lazima tuweke dawa kwenye kidonda. Yaani utapona tu, wewe tulia tu. Nifuatilie vizuri kama vile unafuatilia movie, usinipoteze kabisa. Hadi usipate kishawishi cha kutaka kuangalia makaburini. Wewe usio na wasiwasi. Wale hawana shida na wewe. Wao wameshatangulia kwa Yesu. Wewe ni cheki hapa. Twende vizuri. Yesu alimwambia, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Hapa tunaona kwamba Yesu anajua maumivu ya ndani ya mwanamke. Yesu anajua. Hakuna kitu tunachoweza kumficha Yesu. Yesu ni kama CCTV ya moyo wako. Chochote kitakachoingia, kitakachofanyika, anakiona. Wanadamu mwisho wanaweza kuwa CCTV wa mwili wako, lakini sio ya roho. Yesu ni kama CCTV wa moyo wako. Hufichi kitu kwake. Yesu anagusa sehemu ambazo jamii haioni. Jamii haiwezi kuona, lakini Yesu anagusa sehemu ambayo jamii haioni. Yesu anaponya si mwili tu, bali pia na moyo. Jamii itahangaika kupatia dawa na nini, lakini Yesu anagusa mpaka moyoni. Mwanamke mwingine kwenye Biblia ni mamake Samueli, Hana. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mwanamke aliyelia mbele za Mungu, alikuwa na maumivu yake, alikuwa na jambo lake lililokuwa linamtesa moyoni. Hana alibeba mzigo wa kutokupata mtoto, dhihaka za watu na maumivu ya moyo, lakini hakukata tamaa. Alimimina roho yake mbele za Mungu. Hana huyu alienda kumimina roho yake mbele ya Mungu. Hata wakati anamimina akaonekana kama mlevi fulani. Yule Eli alimuona akamwambia, wewe mwanamke utaacha lini kunywa pombe? Akasema, mimi si bwana wangu, mimi sinywi pombe, mimi namsihi tu Mungu, nina maumivu yangu, ninamsihi tu anipe mtoto, ninasali, sijatumia kilevi chochote. Yule Eli akamwambia, basi na Mungu akupe kile unachoomba mwanangu. Hata wewe unaweza kuwa uko busy na Yesu wako, umebeba vitabu vyako kwenye pochi yako mpaka vimeshajikunja kama vinataka kujiandaa kuruka. Una novena zako Bikira Maria mfungua mafundo, wewe ndio unajua unapitia nini. Yaani matatizo yako ni kama mguu wako ulivyo kwenye kiatu. Wewe unajua unakubana wapi, ni huku mbele au huku nyuma, wewe unajua. Kwa hiyo uko busy na mama yako Bikira Maria, kitabu hiki kimeisha, umenunua kingine kiko hivi, vingine maandishi yameanza kufifia, umekisoma mno. Wewe ndiye unayejua maumivu ya roho yako. Wewe ndiye unajua unapitia nini. Hana alienda kusali, watu wakammistaken. Mpaka kuhani akamhukumu vibaya kwamba huyu pengine ni amekunywa kileo. Nasema hapana. Hata wewe unaweza kusali uko busy na Mungu wako, watu wakakuona kama umechanganyikiwa hivi, lakini hawajui unapitia nini. Wewe endelea kuwa serious, sio na wasiwasi. Kwa hiyo Biblia inasema huyu mama huyu alibeba mizigo mizito kwa sababu alikuwa hana mtoto, dhihaka ile kuonekana na jamii kwamba hana mchango wote, lakini hakukata tamaa, alimimina roho yake mbele za Mungu. Biblia inasema uso wake haukuwa tena na huzuni. Baada tu ya kumimina shida zake mbele ya Mungu, uso wake haukuwa tena na huzuni. Umeshaelewa njia ya kuondoa huzuni kwenye uso wako? Kamimine, mimina kwa Mungu yale yanayokusibu, alafu muamini. Ukitoka pale mwambie Mungu, ninakuamini. Kati ya kitu ambacho kinatusumbua sisi ni kuwa na wasiwasi na kile ambacho tunakiomba. Yaani wewe ukienda kwa Yesu, hata Ekaristi, Yesu ashasema mimi huu ndio mwili wangu, hii ni damu yangu, ni yeye. Mungu asemagi uongo. Alafu aliposema huu mwili wangu ni damu yangu, haikubadilika pale ikaanza kuwa nyama, akaanza kuwakatiakatia nyama. Iliendelea kuwa mkate na divai, lakini haiondoi ukweli kwamba ni mwili wake kweli na damu yake kweli, ni yeye. Na kuamini. Unasali pale unamwambia Mungu, nisaidie katika kuamini kwangu, nimeishia hapa, yaani nisaidie kumalizia. Naondoka, nimemimina shida zangu, mimi naishia zangu. Bye. Naondoka zangu. Na kuamini. Hata pale male mambo yanaweza kuwa magumu, unaona kabisa njia haipitiki. Unamalizia unamwambia Bwana, nakuamini. Kwa heri, nimeondoka. Epuka kwenda mbele ya Mungu kiuongo uongo. Yaani usidisplay figure ambayo sio ya kwako. Kama lile somo la kwanza Jumapili, unakumbuka Yeremia alivyokuwa anasali? Hofu zimetanda pande zote. Anamwambia Mungu ukweli. Hamfichi anachokipitia. Na wewe nenda kwa Mungu, epuka kutengeneza sala za uongo uongo. Baba wa majeshi unayekaa katika viti vya juu, unaanza kutafuta sauti sio kama ya mchungaji gani, ninakuita wewe ambaye umefunua. Hebu sali bwana. Sali. Mwambie unapitia wapi. Mwambie Baba, mume wangu huyu mume ndio msalaba wangu, nimebeba, nimekata tamaa, nisaidie. Nenda direct. Mtakatifu, mtakatifu, unakaa katika viwango vya juu. Sikuambii usimsifu Mungu, nielewe vizuri. Nielewe vizuri. Epuka kutengeneza sala tena kwa sauti ambayo sio ya kwako. Unaiga tu mchungaji fulani hivi, baba. Amen, amen. Navunja nguvu za kusema. Sali, toa sauti yako, nenda kwa Mungu jinsi ulivyo. Yeremia alimwambia Baba, mimi umenituma nihubiri, lakini hofu zimetanda kila mahali. Wakati akiwa katikati ya hofu, ghafla akageuka. Akasema, lakini pamoja na hofu nakuamini wewe. Wewe ni Bwana wa majeshi, najua una nguvu. Mimi ni mdogo, lakini najua wewe siku zote, yani siku zote Mungu ana tabia ya kupata utukufu kutoka kwenye vitu vidogo. Yaani Mungu akiona tu kitu kidogo tu ambacho hata hakina thamani, ndio anaendaka kupatia utukufu pale. Ananyanyua maskini kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Ndio tabia ya Mungu ilivyo. Wewe jiangalie hata wewe mwenyewe. Siku zote nasema msiogope. Luka sura ya 12 mstari wa 32. Msiogope enyi kundi dogo. Kundi dogo lenye mchungaji mkubwa. Yaani unajiamini kwamba sisi ni wadogo lakini mchungaji wetu Bwana ndiye mchungaji wetu, sintapungukiwa. Tajiri huyu, sipungukiwi na kitu. Unamwamini. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyo, anajipatia utukufu kutoka kwa wadogo. Hata wewe jiangalie jinsi alivyokupandisha. Unastahili kuwa hapo kweli? Ndivyo Mungu anavyofanyaga utukufu wake. Sasa niulizeni mimi Father Kessy, mimi nilikotoka mpaka hapa nashika maiki naongea na nyie hapa, nitawaeleza kwamba Mungu, jinsi Mungu anavyojua kujipatia utukufu kutoka kwenye vitu ambavyo hata havina maana. Mungu ndivyo alivyo. Haya, niache mdomo, tuendelee. Tunaendelea. Tuingie kwenye point, tunaenda. Uso wa huyu mwanamke Hana, mama yake Samueli, uliondoka huzuni, huzuni ilitoka kabisa usoni, akabaki na furaha. Hana anatufundisha kwamba, anachokufundisha wewe, mwanamke akimimina moyo wake kwa Mungu anapata nguvu mpya. Hiyo ujue, sio kwa mganga. Usiende kumimina moyo wako kwa mganga.
Utatoka kuna matatizo mengine. Mwanamke akimimina moyo wake kwa Mungu anapata nguvu mpya. Maombi yanaweza kubadilisha historia ya familia yote ya kwenu. Unapoamua mkisali vizuri, maombi yanabadilisha historia nzima ya familia, hata historia yako, ukaribu wako na Mungu. Unaona huyu mama baada ya kupata mtoto, hivi unafikiri baada ya kupata mtoto alikuwa anapitaje mbele ya yule mwanamke mwingine ambaye alikuwa amemsengenya? Hivi kwa mfano watu wamesha kusema yani yule halibebi mimba, liko liko tu. Ghafla malaika Bwana akampasha habari Maria, tayari umepata ujauzito. Sasa shida moja, kuna wengine wanashindwa kuvumilia, wanapita mbele yao tena anamsha ni kama vile mnaniona mnione. Mungu akikunyanyua mbele ya wale wanaokusema vibaya, hajakwambia nenda kawa, kuwa na adabu, kuwa kawaida tu. Tulia tu. Yaani Mungu akikunyanyua kwa wale waliokutesa, anakuambia wafundishe kile kitu ambacho wangepaswa wakufanyie wewe. Ndio hivyo. Yaani kwa mfano ukikutana na watu wanakusengenya, umepita tu kwenye kona pop, ukakuta watu wanasema yani huyu, ghafla ukasikiliza kabisa jina lako linatajwa, alafu ukajitokea pale kama tokeo la Bwana pop. Mimi jamani, habari yenu? Hajakuambia uanze kuchukua rungu, ni Mungu amekusaidia kusikiliza. Kwa sababu mara nyingi anayesikiliza masengenyo yako wakati wewe haupo ni Mungu. Mungu ndiye anayekusaidia kusikiliza masengenyo yako. Watu pia wanaweza kukuchukia tu bila sababu, wakaamua tu hatukupendi. Lakini wakati wao wanasema hatukupendi, kumbe Mungu ameseti wimbo mimina uko hapo juu ya kichwa chako. Yaani hapo juu ya kichwa chako wimbo uko hapo, mimina la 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 la. Unaendelea, kuna marafiki zako wako pembeni yako wanasema tuachane naye huyu anajifanya sijui kwanza. Wamekuacha. Mungu yuko busy na wewe na wimbo uko juu. Huku wanakuja kutafuta washikaji, hebu njoni. Huyu mtu anaringa siku hizi anajifanya, hebu tukae huku, njoni nisaidieni kumchukia, njoni. Mnajiunga, mnakataa kujiunga kwenye wimbo wa mimina, mnakuja kuimba zenu huku kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko. Mmeamua basi. Si hamtaki kukaa kwenye mimina. Mtakaa huku mtaimba kando ya mito, mtamaliza laumu mtaimba laumu huku, mtaimba nyimbo zote za Kwaresma huku, mtapiga mdomo mpigavyo, mkirudi mkichungulia huku unakuta mimina inaendelea, mimina. Mtu ambaye Mungu ameamua kumbariki, rukeni sarakasi, pigeni, nendeni hata muende mrudi, mtarudi mtakuta Bwana anaendelea kumbariki. Nikuombe, jifunze kujiunga na watu waliosetiwa mimina. Wengi tunakimbia, tunatishwa sana na baraka za wenzetu, tunaogopa. Sisi tunaogopa nini? Jifunze kolabo bwana, fanya kolabo. Haya. Kwa hiyo huyu mwanamke mama yake Samueli Hana, maombi yake kwa kweli alijibiwa. Mwanamke akimimina moyo kwa Yesu, kwa Mungu, anapata nguvu mpya. Maombi yanaweza kubadilisha historia ya familia, nimewaambieni. Mwanamke mwingine kwa haraka haraka, kwa sababu kuna vitu vingi hapa natakiwa nivimalize. Maria na Martha, tunajua Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Martha alibeba mzigo wa majukumu, tunajua hiyo. Maria alichagua kukaa na miguuni pa Yesu. Yesu hakumkataa Martha, bali alimwambia unahangaika na mambo mengi. Hii ni sauti ya Yesu kwa kina mama wengi mlioko hapa. Enyi kina mama, mnahangaika na mambo mengi mno, mko bize mno. Tafuteni pia muda mpumzike, mkakae kwenye miguu ya Yesu. Mko bize. Oh, vikoba. Oh, sijui umefungua kiduka huko hata kijakaa vizuri. Huko huko umeenda kufuatilia kiwanja. Hujarudi huku kuna mtu amekuitia sio dili sio nini. Hujakaa huko rejesho. Kuna michezo huku unacheza. Martha, Martha. Mama, tafuta muda upumzike. Wewe unafikiri Yesu alikuwa mjinga alipokuwa anatoroka watu wanaenda kupumzika? Yesu alikuwa Mungu. Alikuwa anatoka anaenda kwenye faragha.
Kupumzika na kusali. Na wewe ambaye hata sio Yesu, ambaye sio Mungu, ni mpare tu wa kawaida huko hapa. Unajifanya na wewe uko busy na maisha. Pumzika, pata muda wa kukaa miguuni pa Yesu. Huyu mama huyu, Yesu alimsifu Maria, lakini anamwambia Martha, Martha, unahangaika na mambo mengi. Mizigo inayowatesa kina mama wa leo. Nimetumia tu wakina mama wachache kwenye Biblia kama nilivyotaja hapo. Sasa tuangalie mizigo inayowatesa kina mama wa leo, ambao nikisema kina mama wa leo ni pamoja na wewe unayenisikiliza. Mizigo inayotutesa sasa sisi kina mama wa leo. Mizigo inayowatesa kina mama wa leo ni mizigo ya kihisia na ya kiakili. Unaweza kusema kivipi Father? Wanawake wengi hubeba wasiwasi wa watoto wao. Mama Mtenga hapa Mungu. Wasiwasi licha ya malezi, lakini yani una wasiwasi, umelea lakini hofu, yani huna amani, huamini. Umewapeleka shuleni lakini pia una wasiwasi. Wakati mwingine tumewapenda kupitiliza, yani ile ya kupenda kupitiliza. Vitoto tunavipa vyakula mpaka vinaishia kupata hata pressure. Vitoto vinono, yani shingo na bega vimeungana. Kwa sababu unampenda, unaogopa. Mwanangu umeshiba kweli? Junior, please. Have you taken enough? My darling, my husband. Have you taken enough real? Mwanangu, hebu njoo Junior please. Unaangalia. Mbona kama naona una homa? Na yeye akijua anapendwa, mimi mwenyewe najua anapendwa. Oh, mama. Anajibebisha, mpaka mtoto anapanga ratiba ya kuumwa. Anasema mimi Jumatano nitaumwa. Nitamwambia mami naumwa. Yaani watoto wetu wanawajua, mnawapenda kupitiliza. Sasa wakati mwingine jamani, nyinyi mlioko hapa ni majembe. Mlilelewa kwenye mazingira ambayo mpaka sasa hivi mnavyojiangalia ni watu sio mchezo. Ni watu smart sana. Lakini kwenye malezi, hofu ya watoto wenu wakati mwingine inawapeleka sana. Hofu ya watoto. Haya, wasiwasi wa watoto, hofu ya kesho. Yaani hofu ya kesho, future. Hivi itakuwaje kesho? Hivi nitakuja kuwa na familia nzuri kweli? Hivi nikistaafu itakuwaje? Hivi sijui, yani una hofu. Watu wana mizigo, wanapambana kujiwekeza. Mnanunua mpaka vitu vingine, mnaenda kununua mpaka hata vingine viwanja vingine, mnaenda mpaka kwa madalali ambao wameshaviuza tena. Yaani badala ya kupata faraja unapata mzigo mwingine unaongezeka. Yaani unaenda kununua kiwanja leo, Jumatatu unaanza kwenda mahakamani. Wewe ulikuwa unafikiri ni faraja, hofu ya kesho hiyo. Wewe unafikiri ni faraja, kumbe ni mzigo. Kwa sababu ya haraka haraka, yani umepata tu maneno mtu amekwambia, hujachunguza, hujafanya uchunguzi wote. Wewe umeenda tu kununua, kumbe umeenda kununua mzigo wa kujiongezea. Unakosa hata muda, baadaye unakata tamaa, vinaishia huko. Na pesa yote ambayo ulikuwa umehangaika, umecheza huko vikoba huko, rejesho ulivyokutesa mpaka nywele hata ukashindwa kusuka. Lakini umenunua kiwanja ambacho mtu amekichukua tu. Umeenda kununua bodaboda za kukodi, vijana wawili watatu wamekimbia nazo, hawajulikani wako wapi. Unaanza kusema Mungu wangu. Uwe makini, kila unachokifanya fanya smartly. Najua una hofu ya kesho, unataka kujiweka kiuchumi, lakini nenda smartly. Tafakari kabla ya kufanya. Wengi tunaenda haraka haraka, faida ya fasta fasta, alafu baadaye inakula kwetu, tunabaki na maumivu uko nayo. Tena umefanya kwa siri ili mume wako asijue. Na sasa vimeshapotea. Unatamani kama umshirikishe, lakini unasema Haya, hiyo imeenda bwana, tunaendelea. Hofu ya kesho hiyo. Maumivu ya ndoa. Mama Mtenga amesema maumivu ya ndoa hapo tena hapa. Maumivu ya ndoa, yani maumivu ya ndoa hapa usiseme. Wengi wanatembea, lakini kama kungekuwa kuna ile ya kurewind kwamba maisha ya ndoa unachagua uwe na option, kuna ambao yani wangeamua kwenda utawani faster. Kuna wengine wangeweza kwenda kuwa sister. Lakini basi yani watu kwenye ndoa sio mchezo. Kuna usaliti kwenye ndoa, kuna kutokuaminiana wanaume.
Kama mbuzi waliokata kamba wametorokea kwenye mashamba ya watu. We mwenyewe uko nyumbani unaangalia, ghafla umekamata message kwenye simu, yani umekuwa kama umevutishwa bangi. Unaangalia kama vile umevuta fegi fulani hivi. Baba hapo ni jana umemwangalia mume wako. Yaani unaona unaamua tu kwenda ngoja nikapata ushauri kwa father. Unaenda kwa father unamwambia father, father, samahani baba, naomba nikuone tu kidogo tu baba, kidogo tu, naomba unisikilize hata kidogo tu. Baba, baba nikwambie nina uchungu. Baba, ninakaa na ng'ombe. Ng'ombe. Baba, hii ng'ombe inanitesa. Ng'ombe, niambie ng'ombe gani mwanangu? Ah, baba, mume wangu, mume wako mimi. Umeolewa na ng'ombe siku hizi ndugu yangu. Wapo wengi mnapitia changamoto ya kwenye ndoa hapo. Sio mchezo. Mama Mtenga amesema changamoto zipo sasa hivi. Kwa nini ndoa zinaachana sana siku hizi? Kwa nini watu wengi wanaachana? Sio kama zamani. Nimewahi kusema kwamba siku hizi wanaoana pengine watoto wawili. Unakuta wewe una mtoto wa kike huku, huwa alikuwa anaenda kanisani, ni bomu kwenye mambo ya dini, na huku kuna wa kiume huko huko bomu, haendagi jumuiya wala haendi wapi. Wanakuja kukutana, mabomu mawili yamekutana kutoka kwenye familia. Mama alikuwa anapambana na bomu lake huku na babu na huku alikuwa anapambana na bomu lake, mabomu yanakutana. Hivi unategemeaje? Watu ambao hawasali, alafu wanaenda kuambiwa aliyounganisha Mungu mwanadamu asiunganishe. Mungu mwenyewe huyo kwio kwao. Hawaelewi. Kwa hiyo unashangaa, yaani ni kama wahuni wawili wameungana kwa kigezo tu kutokana na unyenyekevu wa wazazi wao. Unakuta baba huku ni mwema, mama huku ni mwema, ni watu wa dini, lakini watoto wao si watu wa dini. Kwa hiyo wameona washikaji wawili ambao ni watoro wa kwenda jumuiya, hawataki, yani wanapambana, wakiambiwa wana kila sababu ya kisingizio. Sasa wameoana. Hebu niambie hiyo ndoa inakuwaje? Hakuna kumshauri mwenzake nenda kanisani, twende tukasali, hamna. Unategemea ndoa iweje hapo? Mmefanya bonge la sherehe. Lakini nishawahi kusema, yani kwenye ndoa kumbukeni yale maagano. Yale maagano ni sio mchezo. Yale maagano ni very, yani ukiyakumbuka. Nimewahi kusema hata mimi mwenyewe kitu ambacho kinanifanya ni upendo upadri wangu. Nakumbuka ile siku ile ile ya upadri yenyewe. Jinsi ilivyokuwa nimelala chini pale, naombewa, baraza la mbinguni linaitwa, Bwana utuhurumie. Maria mtakatifu weni. Kwanza utatu mtakatifu naitwa. Maria anakuja pale anaitwa. Wengine watakatifu mpaka wazee wa zamani, wengine hata siwajui. Njoni muombe, hizi ngoma zimelala hapa. Halafu isitoshe unakuja unaamka pale unapiga tena magoti. Mapadri wanapita juu ya kichwa chako. Weka jimbo la Moshi ni wengi. Karibu mapadri 300 labda wamekuja misa hiyo. Wanapita juu ya kichwa chako pap, wanaondoka na mikono yao. Pap, wanaondoka. Unapiga magoti mpaka unaona kama miguu inataka kuingia tumboni, unatamani uombe hata kitu ukae, hakuna. Hapo mpaka kieleweke. Unakaribishwa kwenye urika. Unaombewa hivyo na mapadri wale wote wale. Alafu mpaka baraza la mbinguni limehusishwa. Alafu bado unaweka maagano, unapakwa mafuta mikononi. Alafu uje uniambie ucheze, mimi nicheze na padri wangu mimi. Mimi kabisa kweli. Kweli kabisa. Huwezi kuleta utani wewe. Kwenye TikTok wangekwambia huwezi kupinga namna hiyo. Yaani sio mchezo. Yaani ni sensitive. Sasa wewe fikiria pia, waza kama mimi. Pengine itakusaidia pia kupenda ndoa yako. Waza ile siku ya ndoa. Ile siku special ile. Ulivyo pengine ulifungia Dar es Salaam au ulifungia wapi? Inategemea ni wapi. Uliita ndugu kutoka maeneo mengine, kutoka Songea, sijui wengine kutoka sijui Kagera, sijui wengine wametoka wapi, Dodoma. Wahehe wakaja na vinini vyao vya kucheza cheza. Wengine wametoka Iringa huko wameshuka Kitonga kule, gari limewakosa kosa, lakini wanakuja kwenye ndoa Dar es Salaam. Hapo we baba na mama hapo. Wewe mwenyewe umeamka mapema asubuhi, mwanamke saluni saa 10. Fika saluni kule, fanyiwa scrub, sijui nini huko.
Umeshakaa na mume wako na watoto karibu 4, lakini ndio ndoa sasa umeamua kuvunja ukimya. Unafika kule unakuta gauni hata likutoshi vizuri. Inabidi sasa uanze kucheza na mwili wako. Funga kamba tumbo, weka masponji upande wa nyuma. Unatengenezewa umbo ambalo hauna. Unajua anatakiwa awe na namba 6 kwa chini. Sasa wewe namba 9 unageuzwa namba 6 kwenye gauni. Sasa unaambiwa anatakiwa awe na hips aonekane vizuri. Hips hamna. Ndugu yangu Mchaga. Huwa wanasemaga, wanataniaga, lakini Wapare, unajua Wapare wana matatizo sana. Wapare wanatutania, wanasema sisi baada ya Wachaga kuumbwa, wanawake wa Kichaga kuumbwa, walienda kukaa chini kabla hawajakauka vizuri. Ni utani lakini. Utani. Sasa hiyo siku nilikuwa nachombeza tu ili muamke. Hiyo siku sasa, yani hiyo siku ni very special. Ni kweli unaenda kule unabanwa, lakini siku hizi mwambie watoto wenu jamani, ile siku ni siku ya shangwe. Siku ya ndoa ni siku ya shangwe, ya furaha, ya kujiachia angalau. Sasa mtu anaingia, anaanza utumwa saluni, anakamatwa manyonyo, ananyanyuliwa huku juu, weko kamata. Wakati wa misa, Bwana awe nanyi na rohoni mwako. Mtakuja kuua watu mjue. Shauri yenu. Utani, yule unafanyaga utani tu, ni utani jamani, ni utani wa ukweli. Yaani mtu, yani hata kupiga goti hawezi. Anatembea kama huwa havunjiki. Huku amewekewa fito fulani hivi ili anyoke. God. Sasa pamoja na kuteseka hivyo kwenye gauni, unakuja unaingia kanisani, sasa kupeleke kwa baba paroko mchana kweupe, huko na mwenzako na wewe Agnesi, unampokea Johni awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Hapo hawezi kuitika vizuri kwa sababu amebanwa. Ndio. Ndio. Alafu Johni unampokea Agnes awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Ukubaliano huo mliouonyesha mbele ya Mungu, zinaonyeshaga mara nyingi wanatoa mfano. Bwana ubariki na kuthibitisha aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Maanake hapa tunachukua mbuzi tunafunga kwenye urefu wa kamba yake. Kuanzia sasa, ewe mbuzi, unatakiwa uwe unazunguka maeneo haya, hatukutegemei tukukute kwenye mashamba ya watu. Wewe mbuzi unakaa hapa. Ile siku very special. Kumbuka hizo sala zinazosaliwa, aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Maana pale unachukua mbuzi funga hapa. Kwa tunategemea tuone mume wako anazunguka maeneo haya kwenye eneo la mbuzi yake. Lakini sasa hivi tuna mbuzi wengi wamekata kamba, wapo kwenye mashamba ya watu huko wanalia me. Me. Wengine wameenda kula mahindi yamepigwa dawa huko. Wamerudi choka mbaya. Sasa ndugu zangu wapendwa, sasa kumbuka haya maagano, kumbuka jinsi ulivyoandaa ile siku, kumbuka ile ndoa yako jinsi ilivyokuwa special, jinsi ulivyoalika watu waje wakuombee. Kumbuka michango ya watu ulioomba, watu wakajifunga wakakupa hela. Unajua zile ni sala za watu, michango ya watu ni sala za watu. Wewe usifikiri kwa sababu wanakuja kwenye sherehe kwamba unaweza kuwarudishia, huwezi. Hizi ni sala pia zao, kukuonyesha kwamba tunashiriki kwenye ubinadamu wako, tunakuombea pia baraka, kila laheri. Siku mbili tatu, mwezi hujaisha, tunasikia mtu ameshaachana. Ndio hii ya Mama Mtenga anaposema sasa. Ndoa za siku hizi wanaolewa Jumapili, Jumamosi, wiki ijayo weekend, kila mtu yuko kwake. Maumivu ya ndoa, tuachane, nilikuwa kwenye maumivu ya ndoa. Mizigo inayowatesa kina mama siku hizi. Nimesema mizigo ya kihisia na kiakili. Nikasema wanawake wengi hubeba wasiwasi wa watoto wao, hofu ya kesho, maumivu ya ndoa, ambayo tumeongea ongea sana hapo tukapiga mdomo kidogo, kukosa kuthaminiwa. Kuna watu wanawadharau bila sababu. Kwenye jumuiya, kwenye familia, watu wanakuchukia tu bila sababu yoyote. Unajiuliza nimemkosea nini? Watu tu, kuna watu wako hivyo, sikupendi tu, wala sijisikii. Ukienda kwenye mazungumzo yao wanaondoka. Yaani maumivu. Na kama unafanya hivyo ujue unamsababishia mwenzako maumivu. Sio sawa. Uchovu wa akili. Saikolojia ya kisasa inasema kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa wa kubeba hisia za wengine. Tofauti na sisi wanaume. Nyie mna uwezo wa kubeba hisia za wengine sana. Lakini akizibeba bila msaada anaweza kupoteza amani ya ndani. Ukibeba bila msaada unapoteza amani ya ndani. Mzigo mwingine, mizigo ya kijamii na ya kiuchumi. Kina mama wengi wanabeba majukumu ya familia. Kuna wanaume pengine sio responsible, si watu wa kutazama mahitaji ya familia. Kwa kina mama wengine inalazimika hata wakipata kipesa kidogo wafiche, wapambane, yani waratibu watoto wanakulaje. Kwa hiyo mama saa zote kichwa ina, akishakula mchana anaanza kuwaza jioni, akila jioni anaanza kuwaza kesho. Yaani hakuna siku kichwa kimepumzika. Anabeba majukumu yote ya familia. Ada zimelipwa kweli? Inabidi aanze kumtikisa baba, aanze kutumia kila mbinu ili ada zilipwe. Kwa hiyo kuna kina mama wana maumivu ya familia zao. Kazi ambazo haziishi. Mna hiyo shida tena. Kuna kazi ambazo haziishi. Yaani unafanya kazi bila haziishi, zipo tu. Yaani wewe mara umefanya huku, hujamaliza huku, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mara umefagia hapa, umechukua vikombe, umepeleka huku, huko hivi, mara umechukua louvers sijui canteen huko huko, na zote umekaa. Yaani kazi ambazo haziishi. Kazi ambazo haziishi. Kwa hiyo mizigo ya kijamii na kiuchumi, ambapo kina mama wengi wanabeba majukumu ya familia, kazi zisizoisha, shinikizo la mahitaji ya nyumbani. Nimeshasema, nimefafanua hapa. Wakati mwingine sio mchezo kufikiria watu wanakula nini. Wakati mwingine mnabeba mizigo inakuwa mizito. Wakati mwingine mnakuwa wenyewe. Kukosa pia msaada. Huna msaada. Umeachiwa mwenyewe tu. Hii pia inaumiza kina mama wengi. Hii inawafanya wachoke kimwili na kiroho. Yaani mnyie mnachoka kimwili na kiroho. Kuna mizigo mingine, mizigo ya kiroho. Wengine wanahisi hawana muda wa kusali. Yaani uko busy kiasi ambacho huna muda wa kusali. Huo ni mzigo wa kiroho. Wamechoka pia kiroho. Wamepoteza furaha ya imani. Unajua kuna furaha ya imani. Ukisikia kuhusu kitu chochote kinachohusu imani yako huna raha. Ukisikia jamani WAWATA tunakutana, kitu gani hivi? Yaani umepoteza furaha ya imani yako, ushangilii. Yaani unaona ukiona wenzako wamevaa vitenge na nini, mimi mwenyewe bwana mimi sijui. Yaani huna raha na imani yako. Yaani umepoteza furaha ya imani yako. Wanaishi kwa mazoea, si kwa ule moto moto wa Roho wa Mungu. Unajua ukiwa unafurahia Injili, unapenda utume, yani ukitoka ndani unaufanya kwa furaha. Lakini sasa umeishi kwa mazoea yani. Haya, hiyo ni mizigo hiyo mizito. Mizigo hii nimetaja iko mitatu mizito. Mizigo ya kihisia na kiakili, mizigo ya kijamii na kiuchumi, mizigo ya kiroho. Haya, mtazamo wa baadhi wa wanafalsafa. Yaani unajua nimejaribu kupitia kwa mababa wa kanisa, hata wanafalsafa wa Kigiriki ambao hata hawakuwa Wakristo, lakini maneno yao walioongea tukiyajaribu kuya Christianize, tukayaleta kwenye Ukristo, yatatusaidia. Kwa mfano, baadhi ya wanafalsafa wa Kigiriki, kuna mmoja alikuwa anaitwa Socrates na Plato, sio Pilato, ni Plato. Hawa wawili anasisitiza kwamba wote wawili wanasisitiza umuhimu wa kujijua. Ni vizuri kujijua, kujifahamu mwenyewe. Socrates anasema maisha ambayo hayajachunguzwa si mazuri kuyaishi. Unreflected life is not worthy for living. Maisha ambayo hujayachunguza Sio mazuri kuyaishi. Maana kama hujajijua unaishi ishi tu bila kujichunguza. Yaani unaweza kujikuta wewe mwenyewe ni mzigo kwako wewe mwenyewe kwa sababu hujajichunguza. Kwa hiyo kwa mwanamke Mkristo hii ina maana gani? Tambua mizigo uliobeba. Kuna watu wana mizigo lakini hawajui kama wamebeba mizigo. Tambua mipaka yako, mwisho wako ni wapi. Jua wewe ni mama. Kama ni mama kuna madaraka sio ni ya baba. Usijaribu kuiba madaraka ya baba. Hii itakutesa. Tambua thamani yako. Wewe jua wewe ni wa thamani. Tambua kwamba wewe si mashine bali ni mtu wa Mungu. Unahitaji utulivu. Huwezi kufanya kila kitu. Wewe sio mashine. Plato, huyu Plato mwana falsafa huyu, aliamini kwamba roho ya mtu inahitaji mpangilio, inahitaji utulivu na maelewano ili iwe na amani. Roho ya mtu inahitaji mpangilio, utulivu na maelewano ili iwe na amani. Hii inalingana sasa, tunalinganisha na Yesu. Hatuwezi kuishia tu kwa wanafalsafa. Haya maneno aliyosema Plato yanalinganishwa na maneno ya Yesu alivyosema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Yohane sura 14 mstari wa 27. Kwa hiyo achunguza maisha yako, kuwe na utulivu na uelewano na mpangilio ili uweze kuwa na amani. Kama hivi vyote hujavichunguza, pengine unagombana na watu kwa makosa yako wewe mwenyewe. Unalaumu watu kwa makosa yako mwenyewe. Kila siku unasema wanakukosea. Wewe hujawahi kusema siku umekosea. Umekosea. Yaani wewe unakosea lini? Lini zamu yako ya kukosea? Saikolojia ya kisasa sasa. Mwanamke anahitaji nafasi ya kupumua. Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba mwanamke anapobeba mizigo kupita kiasi bila kupumzika, anachoka kiakili. Unachoka kiakili. Unapoteza uwezo wa kufikiri vizuri. Unaweza kuwa mtu hasira hasira tu. Hujapumzika, yani mtu akikugusa tu unakuwa na moto. Anakuwa pia na msongo wa mawazo. Unapoteza furaha. Unapoteza pia uwezo wa kuonyesha upendo. Kama una amani unaonyeshaje upendo? How can you give something that you don't have? Unatoaje kitu ambacho huna? Unategemea watu uwapende watu wakati wewe mwenyewe moyoni kwanza una raha, una amani. Kwa hiyo mambo haya yote ukiwa nayo yanaathiri ndoa, yanaathiri familia, yanaathiri imani yako, yanaathiri pia hata afya. Kuchoka kiakili, kupoteza uwezo wa kufikiri vizuri, kuwa na msongo wa mawazo, kupoteza furaha, kupoteza uwezo wa kuonyesha upendo. Haya yote yataathiri ndoa, yataathiri familia yako, yataathiri amani yako, yataathiri imani na afya. Saikolojia inashauri kupumzika, get time to rest. Mama, ni kweli kuna mambo mengi unafanya, pumzika mama yangu. Ifike mahali upate hata kilikizo. Huko kwenye kazi uende likizo, unasema tu kwa sababu unaogopa watu watajua baadhi ya vitu. Nenda likizo, pumzika, usijiue, wewe sio mashine. Kuongea na watu, wanasaikolojia wanashauri kuongea na watu, kuongea na mtu unayemwamini. Baadhi ya kina mama wengi wanabwaga moyo wao kwa watu ambao sio sahihi, na hii inakuumiza. Mbaya zaidi, unakataa watu wema, unaenda kumwaga moyo wako kwa wanafiki wanaokuchukia. Unakataa watu wema ambao wanakupenda. Wewe unatoka huko, unakuta umepata tu maneno mawili matatu kutoka huko, unaondoka, unamtupa mtu mwema, unaenda kujirusha kwa watu ambao hata hawakupendi. Unakaa huko unapigishwa tizi mpaka uje ujue. Huko hoi. Unaanza kurudi, ningejua, unajua umetoka huko umechanachanwa. Uwe makini, unaweka moyo wako wapi? Unamweleza nani siri zako? Kuna watu mioyo yao ni kama mfuko uliotoboka. Ukiweka mahindi utayakuta kule nje kule. Utayakuta mtoni, utakuta mengine yameota pembeni ya barabara. Kuna watu si wa kueleza siri zako. Jifunze.
Kusitiri vitu vya ndani vikitoka, na hasa vinavyokuhusu nafsi yako, umevimwaga kwa mtu asiye sahihi, mtu ambaye hana friji. Wanasema siku hizi friji haligandishi, linayeyusha, ukiweka tu limeshayeyusha. Mtu wa namna hii atakuumiza mama, utabaki na mzigo. Kwa hiyo uwe makini, ni yupi unayemwamini. Na ndio maana mnashauriwa muwe na mababa wa kiroho, muwe na mama wa kiroho, yule ambaye yuko smart, ametengenezwa. Tunasikia mengi lakini tumekaa kimya. Sio wote wenye uwezo wa kukaa kimya, sio wote. Kwa hiyo ongea na mtu wa kuaminika. Ukiwa na maumivu, ukiwa na kitu unashirikisha, shirikisha kwa mtu anayeaminika. Kushirikiana kwenye majukumu. Epuka ile tabia ya kufanya vitu vyote mwenyewe, ubinafsi. Shirikisha, hata ikiwa ni kiongozi. You cannot do everything by yourself. Huwezi. Shirikiana na wenzako. Epuka kujifanya kama yai, au unasema monad, windowless. Yaani wewe huwa I know kila kitu najua. Jifunze kuwashirikisha wenzako. Wenzako ukiwashirikisha wanajisikia amani, watakaa na wewe kwanza, watatengeneza amani yako. Wanasema kuku huwa anatoka jasho, lakini kutokana na manyoya huwezi jua. Unaona hapa mimi naongea natoka jasho, lakini ingekuwa kuku usingeona jasho, kwa sababu yeye ana manyoya ya kumsitiri. Sasa kuna viongozi wengi wana mapungufu, lakini kutokana na manyoya yaliyo karibu jasho halionekani au udhaifu haonekani. Hata wewe ujue manyoya yanayokulinda. Usitake tu kujifanya tu hivi kumnyonyoa kuku akatembea bila manyoya inakuwaje? Hapendezi. Kwa hiyo kushirikiana na watu kwenye majukumu, omba msaada, usijifanye tu unaweza kila kitu mwenyewe. Jitunze, self care. Hapa jamani, kujipenda, jipende, yani jihudumie, jishonee hata nguo nzuri, uende kwenye kioo ujiambie, jamani, pongezi, umependeza mwenzako. Jihudumie. Kuna watu hawajihudumii, wako busy na watoto nini, baba sijui nini. Alafu mimi nikwambie, wote ambao umejitoa kwa ajili yao, si kufundisha uchoyo. Unaweza kushangaa wote unaojitoa kwa ajili yao, pengine ni ndugu zako, si unamsomesha huyu na nini, si mtoto wa nani huku umehangaika. Wote unaohudumia, hakuna hata mmoja anayekuwaza wewe. Nakwambia hakuna hata mmoja anayekuwaza kwamba akusaidie wewe, hamna. Wengi tunateseka, tunapambana, alafu mwishoni tunadharaulika. Na kuomba hata katika kimshahara chako, hebu tu hapo kidogo ujipongeze. Nenda kachukue sijui ni wigi, shona vizuri, weka vizuri, angalia. Hata kama muda umesogea, nywele zimeshaanza kunyonyoka, hakuna noma. Wewe tafuta kawigi kako, weka hapo. Angalia umbo lako kama kawaida. Wewe ni umbo gani? Nenda kwa fundi, shona kwa jinsi unavyoonekana. Epuka tabia ya kutaka kuigaiga watu wengine. Hiyo muhimu sana mama. Amani, amani, kujikubali, jitunze, kujitunza, kujikubali muhimu sana. Kama tunavyosema kina Plato, jikubali, jicheki. Nilifanya utani siku ile kule kwenye umoja wa makanisa na hata pale St. Joseph nishawahi kuambieni, narudia tena hapa leo kwamba jipende, jichunguze mama. Mimi nakutana na wenzangu, unakuta mtu amevaa nguo yake hajaweka hata mavitu ya ajabu ajabu, jinsi tu anajua mwili wake, amejicheki, amejiona kwa kweli mimi ni namba ngapi? Mmoja nicheki, anajiona mimi ngapi? Tunazo namba. Namba ya kwanza wanaoipenda watu wengi, ambao wengi tuko hapo, namba 9. 9 ndio hii tulishasema, mfano wake ni hii mic. Manake huku juu ni mnene, chini mwembamba. Unajijua kabisa. Sasa miguu ni membamba kwa kweli. Manake si muda pia umeshaenda. Zamani ulikuwa umebalance balance, lakini muda umeenda. Vituo vya njia msalaba vimeshasogea. Unakubali kwamba sasa hivi nakaribia malaika wa Bwana jioni.
Unajicheka kwa kweli, nimeshanyonyesha watoto huko, ni shukrani. Mwili, unajua kwenye ndoa kati ya kitu ambacho kina confuse watu ni watu kushindwa kujikubali. Unajikubali, unamwangalia baba unacheki, hivi nimeolewa na huyu kweli? Inafika mahali unamwangalia mume wako, unamwangalia miguu, amevaa kikaptura yuko chumbani huko. Unaona vimiguu kama vito fulani hivi. Ananyosha mkono, unaona hii nyama huku imeachia iko inacheza pam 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 pam. Mbaya zaidi ukute ana meno ya bandia. Kuna wakati anatoa anaosha, kwa hiyo mdomo unashuka. Kumsifu Yesu Kristo. Kukubali mabadiliko, lazima ukubali. Na haya yote sio laana, ni umri, ni baraka. Yaani unapoona umefikia umri kama huo, kuna watu walitamani kufikia hiyo level wakashindwa. Tambua siku ambapo unaanza kuingia kwenye uzee, jikubali tu. Hata ukikataa kwamba sio mzee, utajua tu. Utashangaa siku unaamka, unajinyosha, unashangaa mkono unabaki juu. Unaanza kurudi pole pole, nini tena hiki? Unajua hizo ni kengele hizo. We. Jiandae kusali malaika Bwana. Yaani hapo unashangaa mahali ambapo ulikuwa unazoea kuruka kama swala hivi, lakini inabidi upite huku pembeni uanze kushuka. Ujue vituo vimesogea, muda umeenda. Sasa mama yangu mpendwa, jitunze, jikubali. Wewe unajijua ni namba 9. Ukiwa namba 9 kuna nguo zako. Namba 9 wao chini ni wembamba, juu ni wanene. Kwa hiyo namba 9 ile apendeze, ni vizuri avae nguo ambayo itakava kote. Cover, yani cover kama hii kanzu yangu unavyoiona hivi. Full. Mimi mwenyewe namba 9 mimi. Najijua. Najijua namba 9. Chini mwembamba juu mnene. Na shida ya namba 9 ikitokea mtu akakupiga mtama, imekula. Unaanguka vibaya mno. Kwa sababu nguvu zote ziko huku juu. Sasa ukijua hivyo, we kama una namba 9 unaenda kuhangaika na kimini cha kupeka wapi? Kwa mfano, unavaa kimini tena unakipasua tu sina habari, kile kinaitwa sina habari. Na hiyo unaanza kutembea, vimiguu vyenyewe vimeshakuwa kama vya nzige, vimeshakauka. Unajitafutia stress mwenyewe. Utashangaa watu wanaanza kusema, yaani hata wakikusalimia wanaanza kucheki, unaanza kusema watu wananidharau na nini. Mama, tambua nguo ambazo ukivaa bwana una damsh. Yaani ukipita wanasema kwa kweli mama anajijua, anajipenda huyu mama. Na hakuna shida katika hilo. Na hapo ni unafanya kazi zako, mishahara umepata kidogo, Mungu amekubariki, jibariki, jipende. Usijiache hivi hivi, jipe zawadi. Dunia haina, unafikiri dunia itakuonea huruma? Dunia iko bize kusulubisha walio wema. Dunia iko bize kusulubisha wanaosema ukweli. Wakishakufa wanaanza kuwasifu. Dunia ndio kazi ya dunia. Iko bize kuwasifu watakatifu waliokufa, huku ikiendelea kuwasulubisha wanaoishi. Ndio dunia hiyo. Kwa hiyo wewe fikiria hii dunia inakuonea huruma sana. Oh, wananiona mimi mwenyewe. Wewe tafuta kitu, nenda saluni, weka vitu vyako vizuri, damsh. Piga hapo na angel face. Na kilipstick chako kama nyau amelamba damu fulani. Utani, utani jamani. Haya, kuna namba 8. Namba 8 tunajua. Juu mnene, chini mnene. Balance. Huyo hana shida huyu. Nguo yoyote anavaa. Hana tatizo. Alafu kuna umbo namba 6. 6 juu huku mwembamba kuanzia hapa, ambalo umbo ambalo linapendwa na watu wengi. Ndio wale maharusi mnawalazimisha kuwafanya wawe namba 6. Unakuta mchaga watu huko mnamlazimisha awe namba 6, kumbe namba 9. Mnamwekea masponji huku ili aonekane angalau ana sehemu ya ku. Namba 6 yeye anavaa, anaweza kuvaa mini skirt, sio fupi sana, na blouse, anatoka mchichi. Hata akivaa suruali na blouse safi. Namba 6 asivae dera, vigezo na masharti kuzingatiwa. Namba 6 akivaa dera ina tabia ya kujinyanyua hapa juu. Inakuwa kama mtu amebeba kitu fulani hivi. Kama kile kijiko cha kubebea udongo kile cha kule barabarani.
Utani. Namba 1. Namba 1 tunamjua. Namba 1 ana tunguo twake ajabu ajabu, yani akivaa sio kisuruali gani sio na kiblausi, anakuwa tu kama kimdudu fulani kinatembea. Wale namba 1 jamani, mpo? Jikubali, jikubali. Na kama wewe namba 9, wewe jiambie tu namba 9 nijikubali mimi mwenzenu nina shida gani? Huna yani mambo ya kukesha kutaka kujilinganisha na watu. Na sio namba, sio nguo anayovaa namba 6 ufikiri ukivaa namba 9 unapendeza. No. Yaani kuna nguo zenu. Yaani kama nilivyowaambieni, namba 1 kwa mfano, hata namba 1 haruhusiwi kuvaa dera. Kwa sababu akikaa katikati ya dera unafikiri ni mtu ameweka fimbo katikati ya nguo. Mfano unafikiri kimdoli kinacheza huko ndani. Namba 1 mna ile tabia ya kuvaa dera alafu mnachomekea huku na huku mnatembea. Unasema ni nini, nguo gani amevaa huyu? Wewe pita pita kule Ilala kule utaona tu watu wamechomekea. Wako busy. Utani, utani jamani, utani. Nataka muamke tu hapo. Tuendelee, tuendelee. Hiyo ni by the way, nimechomekea tu. Huwa nikutana na kina mama wengi hata huwa wananiambia baba namba 9 niko hapa. Utani, utani mwingi. Basi nimerudia tu angalau kuamshamsha. Kwa hiyo kupata muda, wanasaikolojia wanashauri pumzika, ongea na mtu wa kuaminika, shiriki kwenye majukumu, shirikisha majukumu yako, omba msaada pale unapohitajika, jitunze, self care, jipende mamangu, jitunze. Hayo yatakufanya uondoe baadhi ya matatizo. Haya yote yanalingana na mwaliko wa Yesu, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura 11 mstari wa 28. Kwa nini mizigo inatufanya tushindwe kushuhudia imani? Moyo mzito hauwezi kuangaza. Yesu alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini nuru imepofushwa na maumivu ya ndani. Nuru haing'ai. Umebeba mizigo, wewe nuru ya ulimwengu unaangazaje wakati taa imezungukwa na makandokando? Mwanga haupiti. Kwa hiyo moyo mzito hauwezi kuangaza. Nimeuliza kwa nini mizigo inatufanya tushindwe kushuhudia imani? Ni kwa sababu moyo mzito, moyo wenye matatizo ni vigumu sana kuonyesha furaha. Lakini nuru inapofunikwa na maumivu haiwezi kung'aa. Kitu kingine, uchovu unaua motomoto wa kiroho. Mtu ambaye ni mchovu mchovu tu, mama akichoka kupita kiasi, hata kusali inakuwa ngumu. Ukichoka unashindwa kusali, huwezi. Hofu inaua ushuhuda. Kuna watu wana wasiwasi, walisengenywa huko, mtu anashindwa hata kusimama mbele ya watu na kuongea, unashindwa kutoa ushuhuda. Hofu, hofu ya kesho, hofu ya kushindwa, hofu ya kukataliwa hufanya mwanamke akose ujasiri wa kushuhudia imani yake. Njia za kuondoa mizigo na kupata amani ya moyo. Sikiliza hivyo, ni vitu muhimu. Kuitambua mizigo yako. Kitendo cha kwanza, kwanza kujua unaumwa nini. Ukishajua unaumwa nini, dawa inaingia. Kama Plato alivyosema, alivyofundisha, kujijua ni mwanzo wa kupona. Unaanza kujua vitu haviko kwenye mpangilio, unakaa kwenye mpangilio. Kubebeana mizigo, badala ya kuwekea mtu mizigo unamsaidia. Yaani kuna watu wako busy wamebeba sepeto kuchimba shimo la taka juu ya jina la mtu. Yaani mtu ukikutana naye ni kama mtu yuko na sepeto anaenda kuchimba shimo la taka juu ya jina la mtu. Jinsi ulivyokaa tu, yaani ni mtu wa sharishari tu. Epuka kufanya hivyo. Peleka mizigo yako mbele ya Yesu, kama mama Hana, mama yake Samueli, alivyoenda kumimina maumivu yake mbele ya Mungu akapata mtoto. Na wewe peleka maumivu yako, mizigo yako mbele ya Yesu. Omba msaada. Mwanamke si shujaa wa peke yake. Mwanamke ni shujaa wa Mungu na wa jumuiya pia. Jua chochote unachokifanya kama mwanamke Mkatoliki, Utukufu unaopata si wa kwako, ni wa kanisa. Yaani ukiwa umevaa nguo hivi ukisimama tu unajua tu ni wakina mama wa Katoliki. Chochote utakachokipata, utukufu wote utakaopata, sifa zinaenda kanisani, kanisa Katoliki. Kwa hiyo utukufu unaopata sio kwa ajili yako, hiyo usisahau. Fanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano, ukijua kanisa, huwezi kuwa Mkristo peke yako. Unakuwa Mkristo pamoja na wenzako. Omba msaada. Mwanamke shujaa, mwanamke si shujaa peke yake, mwanamke ni shujaa wa Mungu na jumuiya. Jifunze. Hata Yesu alichukua muda wa kupumzika. I mean, jitunze. I mean, nilikuwa nasema jitunze, sio kujifunza. Kujitunza. Hata Yesu alichukua muda wa kwenda kupumzika. Nenda kapumzike. Usijiue tu kwa kazi tu peke yake. Kushirikiana na jumuiya. Jumuiya ndogo ndogo ni mahali pa faraja. Usijitenge mama. Kuna watu hawataki kukaa na wenzao. Jumuiya ndogo ndogo ni mahali pa faraja. Kutumia neno la Mungu kama dawa. Neno la Mungu linaponya mawazo, moyo na roho. Jifunze kusoma neno la Mungu. Mwanamke mwenye amani ni shahidi wa imani. Yaani mwanamke mwenye amani moyoni ni shahidi wa imani. Kina mama wakipata amani moyoni, familia nyingi zinapata imani, zinapata amani. Yaani kina mama wakipata amani moyoni, familia nyingi zinapata furaha, parokia zinapata amani, jamii inapata amani, kanisa linapata mashahidi wa ukweli. Mwanamke mwenye amani ni kama Maria anayehifadhi mambo yote moyoni na kuyatafakari. Mwanamke mwenye amani ni kama Hana anayemimina machozi yake kwa Mungu. Mwanamke mwenye amani ni kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, aliyemgusa Yesu kwa imani. Mungu awapeni ninyi kina mama mlioko hapa, mama zangu. Mungu awape neema ya kuachilia mizigo yenu mliobeba. Ishini kwa amani na toeni ushuhuda wa imani yenu kwa nguvu mpya sasa. Haya sasa, bado hatujamaliza, tunaendelea haraka haraka hapa, muda umebaki kidogo. Mafundisho ya mababa wa kanisa kuhusu mizigo ya moyo na ushuhuda wa imani. Mababa wa kanisa walikuwa walimu wa kwanza wa mafundisho ya Kikristo ya kiroho. Unajua, walielewa vizuri mambo ya ndani ya mwanadamu, hasa ya wanawake waliobeba katika familia, kanisa na jamii. Tuanze na Mtakatifu Agustino. Nakumbuka ule usemi wake muhimu: moyo wa mwanadamu haupumziki bila Mungu. Hautaka utulie mpaka umeanguka kwa Mungu. Haina maana kwamba huo usemi hauna maana kwamba eti yani ukiwa hapa duniani utashindwa kupumzika kwa Mungu au unasubiri mpaka ufe ndio ukapumzike kwa Mungu. Hapana. Yani utaweza kupata furaha tu ukiwa umeamua kujikabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo utulivu wako na mizigo yako itaondoka ikiwa umeamua kuutuliza kwa Mungu. Ukiwa bado hai unaendelea. Wengi wanafikiri moyo hautatulia mpaka utakapotulia, maanake nitahangaika hapa duniani, baadaye nikifa ndo nikajirushe kwenye mko. Yani moyo wako hauwezi kutulia mpaka uwe umekuwa na Mungu. Iwe ni hapa duniani unaendelea naye, ukimwacha huwezi kutulia. Kwa hiyo hapa tujifunze, mababa walijua. Kwa hiyo mioyo yetu haipumziki mpaka upumzike kwako yeye Mungu. Kwa akina mama, hii ina maana kwamba mizigo ya maisha haiwezi kuondolewa kwa nguvu za kibinadamu pekee. Amani ya moyo haipatikani kwa vitu, bali kwa Mungu. Mwanamke akimkaribia Mungu anapata utulivu wa ndani unaomsaidia kushuhudia imani. Mimi nawaambieni, hata katika upande wangu tu, katika hali tu ya kawaida tu. Unajua kuna kina mama na waonaga wanasali na nini. Ukijaribu kuangalia, ukiwalinganisha na wale kina mama ambao hawasali, unaona tofauti kabisa. Yaani unaweza kushangaa mama anayesali anapitia changamoto kubwa, lakini anavyoziendea kwa utulivu hali ya juu, tofauti na yule ambaye hasali. Ambaye hasali, yani akiguswa tu kelele. Mwanamke anayesali anafanana na tembo. Tembo anatobolewa na miba mingi lakini hachechemei. Ushakutana na tembo anafanya hivi? Unakutana na miba. Wakati mwingine mwanamke anayesali anakuwa kama mtu anaye practice some sort of a small martyrdom. Yaani kama mtu anaye, ni kama kifia dini kinachoishi katikati ya watesi. Kinachomwa moto lakini chenyewe kinaendelea tu. Unasengenywa, unapigwa mawe. Lazima ujifunze kutengeneza, Kujifanya kama kifia dini, ili hata duniani pia uweze kuishi vizuri, imani yako vizuri. Lazima uwe kama kifia dini fulani ambacho kiko tayari kuchomwa kidogo huku, wakati mwingine kurushiwa kaa, yani kinaunguzwa lakini hakilalamiki, kinaendelea. Kipo kama kina Laurent, nimeungua upande huu jamani, nigeuzeni upande huu. Yani kama kifia dini. Know how to practice some sort of small matter. Jifunze hicho hapo, nakwambia nitakusaidia sana. Hicho kihifadhi moyoni, nimekupa password hiyo. Kwa hiyo mwanamke akimkaribia Mungu anapata utulivu wa ndani unaomsaidia kushuhudia imani yake. Agustino pia anasisitiza kwamba maumivu ya ndani yasipowekwa mbele ya Mungu yanageuka kuwa mzigo unaozuia mtu kuishi utume wake. Yaani kama una maumivu hujaweka mbele ya Mungu, hata utume wa hata utafanya kwa shida sana. Mtakatifu Yohane Chrysostom, mwanamke ni mwalimu wa imani ndani ya nyumba, alisema. Chrysostom aliandika kwamba wanawake katika kanisa la mwanzo walikuwa walimu wa watoto. Mama Mtenga ameelezea, walimu wa watoto, walezi wa imani ndani ya familia, mashahidi wa upendo wa Kristo kwa vitendo. Lakini alionya kwamba moyo uliovunjika na uliobeba mizigo hauwezi kufundisha amani. Moyo uliovunjika na uliobeba mizigo hauwezi kufundisha imani, amani. Wewe una maumivu, unateseka, unawaambia jamani, kaeni kwa utulivu, amani. Wewe una raha moyoni, unafundishaje furaha? You can only give what you have. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuwasaidia wanawake kuondoa mizigo, ndio kama tunavyoongea hapa sasa hivi, ili muweze kuwa nuru ya familia zenu, muweze kuwa pia nuru kwa taifa la Mungu. Mtakatifu Irenaeus, utukufu wa Mungu ni mwanadamu aishie kikamilifu. Utukufu wa Mungu, yaani mwanadamu ukiishi vizuri, utukufu wa Mungu unaonekana katikati yetu. Irenaeus alifundisha kwamba mwanadamu anapokuwa na amani ya ndani ndipo anamdhihirisha Mungu vizuri zaidi. Kwa kina mama, amani ya moyo ni sehemu ya utume. Wewe mama ulioko hapa, amani ya moyo wako na furaha na tabasamu lako ni sehemu ya utume wako. Usiviondoe, tunavihitaji. Tunahitaji amani yako, tunahitaji tabasamu lako, tunahitaji ucheshi wako, ni sehemu ya utume kwa kina mama. Mwanamke mwenye amani anamdhihirisha Mungu kwa tabasamu, uvumilivu na upendo. Mizigo inapomlemea, utukufu huu unafifia. Ukiwa una mizigo, utukufu wa Mungu unafifia. Haya sasa, namalizia na mapapa. Hapo nilikuwa ni mababa wa kanisa, naingia mapapa hapa, namalizia mafundisho ya mapapa kuhusu mizigo ya wanawake na ushuhuda wa imani. Papa Yohane Paulo wa Pili, Letter to Women, aliandika barua kwa wanawake kipindi cha uhai wake. Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza mwanamke ana karama ya pekee ya moyo. Wewe ni tofauti na wanaume. Unajua kupenda sana na ukiumizwa unaumia sana. Unapenda sana na ukiumizwa unaumia sana. Kwa hiyo kama umebeba mizigo sana inakuwaje? Mwanamke ana uwezo wa kubeba wengine ndani ya moyo wake, tofauti na sisi wanaume. Kwa hiyo tukigombana hapa sisi wanaume, nikubebe hiyo kwio. Lakini hapo mtu amekukanyaga tu, afu akakupiga jicho. Yaani unaweza kuondoka naye ukaenda mpaka Grotto ya St. Joseph, ukafika kule kanisa la kuabudu, uko naye. Hey Mungu, huyu mama alivyonipiga jicho, usikute ameniloga. Lakini karama hii ikilemewa, nimesema mwanamke ana uwezo wa kubeba wengine ndani ya moyo wake, lakini karama hii ikilemewa, mwanamke hupoteza amani na nguvu ya kushuhudia imani yake. Yaani ukilemewa na matatizo, yani imani itakuwa ngumu sana kuishuhudia. Alisema pia kanisa linahitaji ushuhuda wa wanawake wenye mioyo huru, sio mioyo iliyovunjika. Papa Yohane Paulo wa Pili mtakatifu. Kanisa linahitaji ushuhuda wa wanawake wenye mioyo huru, sio mioyo iliyovunjika. Kwa hiyo kanisa lina wajibu wa kuwafariji, kuwapa nafasi ya kupumua, kuwasaidia kiroho na kisaikolojia kama tunavyofanya hapa sasa hivi, kuwathamini, tunawapenda sana, we love you bila shida yoyote. Yohane Paulo wa Pili aliona kwamba wanawake wengi wanateseka kimya kimya, na akasema maumivu ya wanawake hayapaswi kufichwa, ni sehemu ya mwili wa mateso ya Yesu.
Usifichwe, tuyaangalie. Papa Francisco alisema mwanamke ni moyo wa kanisa. Papa Francisco, mwanamke ni moyo wa kanisa. Papa Francisco mara nyingi anasema kanisa bila wanawake ni kanisa lisilo na moyo. Na unajua mwili, nimewaambia pale mwanzoni, mwili ambao hauna moyo inakuwaje? Ni mfu. Na nyie ukiondoa wanawake kanisani, wanaume tutateseka sana. Pengine huenda hata kanisa likaanguka. Kwa hiyo lakini pia Papa anasema moyo ukichoka kanisa pia linachoka. Kina mama wenye maumivu mmelegea, yani hata michango hamna, kanisa na lenyewe linaenda hivyo hivyo tu. Kwa hiyo Papa ni kweli anasema moyo ukichoka kanisa pia linachoka. Kwa hiyo anasisitiza kwamba mwanamke apewe nafasi ya kupumzika. Mwanamke asibebeshwe mizigo ya kiroho au kijamii kupita uwezo wake. Mwanamke asikilizwe. Mwanamke apewe nafasi ya kuponywa. Katika Evangelii Gaudium, barua yake ya Papa Francisco, anasema kwamba uinjilishaji huanza na mtu aliye na furaha ya ndani. Yaani uinjilishaji unaanza na mtu aliye na furaha ya ndani. Unahubiri kwa furaha, una amani, lakini una maumivu, ujeje kuwashirikisha watu? Huwezi. Kwa hiyo wewe mama, furaha ya ndani ni muhimu, hata hasa katika utume wa watu. Kina mama wakikosa amani ya moyo wanapoteza furaha ya Injili, hivyo ushuhuda wao unadhoofika. Papa Benedikto wa 16, amani ya moyo inaanza ndani ya nafsi. Papa Benedikto alisema, huyu alikuwa ni mtaalamu wa teolojia ya moyo wa mwanadamu. Alifundisha kwamba mizigo ya ndani isipotibiwa inageuka kuwa giza la roho. Kama ulivyosema, moyo umezungukwa na giza, hauwezi kuangaza. Alisema pia mwanamke ana uwezo mkubwa wa upendo, lakini pia anaweza kuumia kwa kina, kama nilivyosema tena. Amani ya moyo ni zawadi ya Mungu inayohitaji ukimya, tafakari na sala. Katika barua yake ya Deus Caritas Est alisema upendo wa Mungu unapogusa moyo unaponya majeraha ya ndani ambayo dunia haiwezi kuona. Kuna majeraha ya ndani ambayo dunia hata tufanyeje haitakaa haiwezi kuona. Kwa nini mafundisho haya ni muhimu? Ndugu zangu, kama nilivyosema, mababa hawa kwa nini wanaongelea hivi? Yanathibitisha kwamba maumivu ya mwanamke si mapya. Tangu kanisa la mwanzo limejua kuna wanawake wanaobeba mizigo. Hivyo mababa wanatoa njia ya uponyaji. Mababa wa kanisa wanasisitiza kwamba sala, tafakari, upendo wa Mungu, maisha ya jumuiya, ukaribu na kanisa vinasaidia. Haya mafundisho pia yanawapatia kina mama hadhi na thamani. Wanawake si watumishi tu wa familia, ni mashahidi wa imani, ni walimu wa kizazi. Unachozaliwa nyie ni walimu kama Chrysostom alivyosema, nyie ni wabeba amani, lakini wajenzi wa kanisa. Haya, hapa tunamalizia sehemu muhimu sana. Haya mafundisho pia yanawapa kina mama ujasiri wa kuachilia mizigo. Ninavyoongea hivi, unajua kabisa mizigo inanifanya niwe dhaifu, nishindwe kumshuhudia Mungu vizuri. Kwa sababu Mungu hawataki wanawake wabeba mizigo ya dunia peke yao. Anataka wanawake wanaoenda kwake. Hili la mwisho, sikiliza kwa makini, ni sehemu muhimu sana. Papa Francisco na neno umbea. Tumsifu Yesu Kristo. Papa Francisco na umbea, mzigo unaoua amani ya moyo na ushuhuda wa imani. Umbea unaua amani ya moyo na ushuhuda wa imani. Papa Francisco amekuwa mmoja wa viongozi wa kanisa waliozungumza kwa uwazi sana, kwa nguvu na kwa lugha rahisi kuhusu umbea. Mara nyingi anasema kwamba umbea ni silaha ya shetani, ni mtutu. Kwa hiyo mdomo wako unaweza kuwa ni kibastola au kombora au aina gani SMG, nategemea kimdomo chako. Kuna wengine wanasengenya kitaratibu. Kwa hiyo umbea ni silaha ya shetani inayovunja amani ya moyo, inaharibu jumuiya, inaua upendo. Katika hotuba moja alisema Papa Francisco, umbea ni kama ugaidi, terrorism. Umbea ni kama ugaidi, unatupa bomu na kusepa. Kwa Akina mama, hili ni fundisho muhimu sana kwenu, kwa sababu wanawake mara nyingi hukutana na mazungumzo ya ndani ya jamii. Wanabeba maumivu ya maneno ya watu, wanajikuta wakizungumziwa, kuhukumiwa na kulinganishwa. Wakati mwingine hata bila kutaka wanaweza kuingia katika mazungumzo yanayowaumiza wengine. Kama nimesema vibaya, nimeongeza sauti hapo ili hata kama unasinzia uamke. Umbea ni kama ugaidi, unatupa bomu na unakimbia. Papa Francisco anasema kwa kina mama hili ni fundisho muhimu sana, kwa sababu wanawake mara nyingi hukutana na mazungumzo ya ndani ya jamii. Utakutana nayo tu, utake usitake. Utakutana na mazungumzo ya jamii, tukio lilotokea kwenye jamii utakutana nalo tu. Wakati mwingine mnabeba maumivu ya maneno ya watu, mnajikuta pia mkizungumza, mkihukumiwa au kuhusishwa kwenye mazungumzo ya kumchafua mtu mwingine. Wakati mwingine hata bila kutaka mnajikuta kwenye mazungumzo yanayoumiza wengine. Papa Francisco anasisitiza kwamba umbea ni mzigo wa kiroho unaomfanya mtu. Umbea ni mzigo wa kiroho unaomfanya mtu kukosa amani ya moyo. Ikiwa umeshamsengenya mtu unakosa amani ya moyo. Ukiwa umeshamsema mtu unapoteza furaha ya Injili ndani ya moyo wako. Unaishi kwa kujihisi, unaogopa ogopa kwa sababu ulishamsengenya mtu. Unashindwa kutoa ushuhuda wa imani kwa upendo. Unashindwa kuishi kwa furaha. Unaishi kwa hofu hofu ya maneno ya watu. Unakosa amani ya moyo, unapoteza furaha ya Injili, kushindwa kushuhudia amani kwa upendo, kuishi kwa hofu ya maneno ya watu. Kwa hiyo katika muktadha huu wa mada hii yetu hii, umbea ni mojawapo ya mizigo inayowatesa kina mama siku hizi. Iwe ni umbea wanaosemewa, iwe ni umbea wanaousikia, iwe ni umbea wanaojikuta wanashawishika kuusema. Papa Francisco anafundisha kwamba umbea unachosha roho, ubuyu, unyambi, unachafua moyo na unamfanya mtu ashindwe kuwa chombo cha amani. Umbea kama mzigo wa kihisia kwa kina mama. Kina mama wengi wanateseka kwa sababu ya maneno ya kuumiza kutoka kwa ndugu au kwa wenzao, hukumu zisizo za msingi, kusemwa vibaya katika familia au jumuiya, kulinganishwa na wanawake wengine, kukosolewa bila huruma. Haya yote yanamfanya mwanamke awe na hofu, awe na aibu, akose kujiamini, awe na uchungu wa moyo, akose amani ya ndani. Papa Francisco anasema maneno mabaya yanaua pole pole kama sumu. Slow motion. Maneno mabaya yanaua pole pole kama sumu. Kwa hiyo umbea ni mzigo unaoathiri afya ya akili, afya ya kiroho, furaha ya familia, ushuhuda wa imani. Umbea kama kikwazo cha ushuhuda wa imani. Papa Francisco anafundisha kwamba mtu anayesema umbea anapoteza uaminifu. Watu wakikujua ni mbea wanakuogopa. Wewe mwenyewe unapoteza unyenyekevu kwa sababu unaishi kwa kujihami. Unyenyekevu ni kama nyani aliyekaa chini. Nyani akikaa chini hakuna mtu anajua nyani yukoje, wala huwezi jua kama ana mkia mrefu. Ila kujinyanyua juu ni kama nyani anayetaka kukutishia. Anapanda juu alafu anatishia. Akishapanda juu, unasema kumbe nyani ana makalio kama haya. Kumbe ana mkia wake mrefu namna hii. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu ni kama mtu aliyekaa chini. Ukikaa chini ukidondoka hata huumii. Lakini mwenye majivuno ni kama mtu aliyepanda kwenye mti, akidondoka ataumia tu. Kwa hiyo Papa Francisco anafundisha kwamba mtu anayesema umbea anapoteza uaminifu, anapoteza unyenyekevu, anapoteza uwezo wa kuwa huru. Huwezi kuwa huru. Huwezi kuwasengenya wenzako uwe huru. Haitaki itokee. Unajihisi mtu anayesema anayetoa Umbea anapoteza uwezo wa kuwa huru, anapoteza uwezo wa kuleta amani. Huna uwezo, you cannot convince. We know you. Tunakujua we ni mbea, huwezi kutuletea amani. Utafanya backbiting tu, utaongea huku, baadaye utaenda kupeleka kule. Tunakujua. Je, wewe si mmoja wapo kati ya watu hao? Nakuambia ni wewe. Kwa kina mama, hii ina maana kwamba mwanamke anayechoka kwa sababu ya maneno ya watu anapoteza nguvu ya kuhubiri kwa njia ya maisha yake. Anaogopa, watu wananionaje? Yesu alivyonisengenya nikiongea hapo, nikisimama hapo watanielewa kweli? Sijui, sielewi, sijui atanisema tena leo. Huwezi kuwa jasiri. Kwa hiyo hiyo ujue umbea unaathiri pia injili. Mwanamke anayehukumiwa na kuumizwa anapoteza ujasiri wa kusimama kama shahidi wa Kristo. Mmemjeruhi mtu, mmempiga mbwa miguu, mnategemea aje asimame hapo akiwa amenyooka? Lazima akae crippled hivyo hivyo kama mlivyomlegeza miguu yake. Mwanamke anayehukumiwa na kuumizwa anapoteza ujasiri wa kusimama kama shahidi wa Kristo. Mwanamke anayeshiriki umbea anapoteza utulivu wa moyo unaojitahidi kukaa kwenye sala na huduma. Ukishiriki kwenye umbea unapoteza utulivu wa moyo ambao unahitajika katika sala na huduma. Mkristo anayesema umbea ni kama Papa Francisco anasema, Mkristo anayesema umbea ni kama mtu anayechafua maji ambayo wengine wanapaswa kunywa. Unakojolea kwenye maji ambayo watu wanatakiwa wanywe. Umbea huo. Papa Francisco anasema Mkristo anayesema umbea ni kama mtu anayechafua maji ambayo wengine wanapaswa kunywa. Kwa hiyo umbea unaharibu jumuiya, unaharibu familia, unaharibu parokia, unaharibu amani ya moyo. Njia za kuondokana na mzigo wa umbea. Sikiliza sasa hapa. Kwa mujibu wa Papa Francisco, namna ya kuacha umbea. Na wengine wanasema baba, nakwambia nini baba, unyambi ubuyu baba, yani kila siku naungama narudi kule kule. Sikiliza njia za kujifunza kutoka kwenye umbea. Jifunze kukaa kimya kwa upendo. Oh. Umesikia sijui nani amekamatwa amefumaniwa na mke wa mtu huko? Baba nani? Alafu kuna jirani yako hajui. Unaambiwa kaa kimya kwa upendo muombee. Kujifunza kukaa kimya kwa upendo. Papa Francisco anasema kaa kimya kuliko kuumiza. Mdomo uliofungwa hauingii wadudu. Funga mdomo. Kimya cha upendo ni tiba ya roho. Kimya cha upendo ni tiba ya roho. Kingine, kuwaombea wanaotuumiza. Sali, waombee. Hii ni njia ya kuachilia mzigo wa maneno ya watu. Waombee waliokuumiza. Papa Francisco anasema. Kitu kingine, kujenga mazungumzo ya upendo. Usishiriki kwenye mazungumzo yenye lengo la kuchafua jina la mtu. Don't participate. Ondoka tu kwa ukimya tu fulani. Badala ya kusema vibaya, sema maneno ya faraja, maneno ya kuinua, maneno ya kutia moyo. Papa Francisco anasema tena, jilinde kiroho. Papa Francisco anashauri, epuka vikao vya umbea. Badilisha mada. Watu wanasema wewe, nakwambia hey, yani ule paroko wetu, yani wewe. Ingia pale, badilisha mada. Sitaki kusengenya mafuta mimi. Unasema epuka vikao vya umbea, badilisha mada, ondoka kwa heshima. Unakutana na watu wanaongea vitu ambavyo ni vya kusengenya, ondoka kwa heshima. Tumia maneno ya hekima, waondoe kwenye point. Unakuwa mjumbe wa Mungu. Kumbuka thamani yako mbele ya Mungu. Hiki kitu kingine hiki, namna ya kukwepa umbea. Maneno ya watu hayabadili ukweli kwamba wewe ni binti wa Mungu, mpendwa, mwenye thamani na mwenye utume. Nimewaambia ni Mungu akishaseti mimina kwako, hata watu wakimbilie, waimbe kando ya mito, waimbe nyimbo zote, bado mimina iko juu ya kichwa chako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Maneno ya watu hayang'ati, hayapasui.
Kusengenywa, yani weka kwenye akili, niliwaambia tena na narudia tena, kusengenywa ni vigezo na masharti kuzingatiwa katika maisha haya, na hasa unapokuwa kwenye utume. Sisi tunasengenywa, Padri Mosha, tunasengenywa mara ngapi ndugu yangu? Sisi tangu tumekuwa mapadri tumepigwa mdomo ye Mungu. Tukinenepa kidogo baba, tunakula sadaka. Tukikonda unaona wanakula, wanalaaniwa na sadaka yetu. Tukisimama na binti ambaye ni binamu yangu, kitu chake. Nikimsalimia mama Wata ambaye ni kiongozi amekuja kuleta fomu, si vitu gani tujaze, unaona jinsi anamendea wake za watu. Baadaye Jumapili naingia kanisani, Bwana awe nanyi wewe ulionisengenya jana. Na hapo hapo nasema nawe rohoni wako. Sitoroki wala siachi upadri, bado naendelea kukuhudumia wewe ulionisengenya. Hatuachi. Kwa hiyo na wewe ujue kama tungekuwa tunakimbia upadri, nafikiri ungekuta hakuna parokia kwa baada ya kusengenywa, ungekuta hakuna parokia iliyokusimama. Tumesemwa, tumesingiziwa na vitu vingine hata hatujafanya, vingine hata hatujui. Na Mungu, unajua Mungu ndiye anayetusaidia kusikiliza masengenyo wakati, maana masengenyo mengi yanasema wakati sisi hatupo. Na Mungu mtu mwema huwa anayemsaidia kusikiliza masengenyo yake ni Mungu. Kwa hiyo endelea kusengenya tu, Mungu anatusaidia kusikiliza huko. Kumbuka thamani yako mbele ya Mungu. Maneno ya watu hayabadili ukweli kwamba wewe ni binti wa Mungu mpendwa, mwenye thamani na mwenye utume. Umbea na mizigo ya ndani, mtazamo wa Papa Benedikto wa 16. Mwisho inaishia hii. Najua tumeshazidisha dakika moja. Papa Benedikto wa 16 anaongeza mtazamo wa kina zaidi kuhusu umbea. Anasema kwamba umbea unatoka katika moyo uliojeruhiwa. Mara nyingi wanaosema umbea ni wale walioumizwa umizwa. Au mnasemaje? Amesema uongo? Mioyo mingi iliyojeruhiwa ndio inayolalamika. Mwenye kidonda kichwani huwa ana tabia ya kukishikashika. Kisipopona atashika tu. Watu ambao hawajaponywa moyoni wataongea tu. Na Papa Benedikto 16 anasema moyo uliojeruhiwa ni vigumu sana kuacha kusengenya. Kwa hiyo kama wewe pia ni mtu wa mdomo, ujue una majeraha. Moyo usio na amani una tabia ya kupiga umbea. Moyo unaotafuta kuthibitishwa na watu, unaopenda sifa, kutaka attention. Sifa zinaua, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tiba ya umbea ni uponyaji wa ndani, sala ya kina, kukubali upendo wa Mungu, kuishi ukweli wa kiinjili. Kuishi ukweli wa kiinjili kwa kina mama, hii ina maana kwamba mwanamke akipona ndani, hata umbea unaozungumzwa kutoka nje haumuaffect chochote. Mwisho wa mdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimezidisha dakika 3, naomba msamaha wenu.